Babu Owino ni gavana ambayo tunataka kama wana Nairobi, sio sisi wote, but kuna CCTV footage ambayo inaonyeshana akipiga mwenzake risasi in a club. Na hapa tunaona DJ Evolve mahali anaingililia, hata hakuwa na vurugu, but Babu Owino anajitetea that DJ Evolve is the one who started these particular games. Wadau, kwa bahati nzuri DJ Evolve amepona. Babu anatumia PR. Majuzi amefanyiwa interview na NTV na ni vizuri venye ameiongelelea because kama hangeiongelelea, my guy, I know we could be in a deeper mess. I know. But ni vizuri ameiongelea, akasema ametumia more than 70 million kutibu huu kijana. Do I agree or support ametumia 70 million? For me, ametumia pesa nyingi kutengeneza huyu chali, but hajatumia 70 million. Hapo kwa 70 million ni lugha ya wanasiasa. Yes, ametumia pesa nyingi, but 70 million, the figure is exaggerated. Now, nataka tuiangalie hivi. Kuna watu wanasema, "Oh, munageuzia Babu Owino because sio Mkikuyu." Wacha nikuambie, hakuna gavana wa Nairobi ambaye ni Mkikuyu ashaipata hii kiti. In fact, the only politician tunajuanga Mkikuyu amepata the seat in Nairobi ya kuwa women rep, senator ama kukuwa governor ni moja tu, Esther Passaris, na tunajua Esther Muthoni Passaris ni Muhindi, tunajua ni Muhindi. So nyinyi kutokelezea muanze kusema kupiga Wakikuyu mkisema najua ni Wakikuyu wanapiga hizi propaganda. I don't think that is right. We have a lot of options. But Babu is a kind of brilliant guy. He is a better leader. Ukitoa hii incident ya kupiga mwenzake risasi, Babu is so perfect. He does everything with precision. This is the kind of leader that we want. But tutadeal aje na hizi temperament za kwake? Kama akiwa member of parliament wa Embakasi anatembea kwa klabu, ashakasirika, ashatoa bunduki, ashapiga mwenzake hivi, and we have the CCTV footage. This is a story that was done by Joint Media, ikafanywa na KTN, Citizen TV, now NTV. But right now, EVE Media Kenya is diving deeper into this particular story. Najua mnapenda Babu Owino, hata mimi nampenda. He does a lot of great work. Ikifika kwa kuchapa kazi, ai, Babu huanga anachapa kazi. But ikifikia hapa, nataka uangalie hapa, ikifikia hapa ambapo kila mtu anatokelezea anaanza kusema, "Oh, I don't like about this, musharusha ka tribalism, musharusha kanini." I know hii ni time ya politics, na niliwaambianga time ya politics ikifika, wanga tunachambua kila kitu, tunaweka emotions kando, tunaangalia a thing at a time. Babu Owino si mara yake ya kwanza kuona akivurugana na watu kwa klabu. Majuzi hii mwaka ikianza, kuna video ambayo ilikuwa ina trend ya huyu MCA anaitwa huyu MCA, sitaki kumtaja jina sana because hata hakuangi handsome, anakaa venye tu anakaa. So that particular guy mwenye walikuwa wanavurugana na Babu kwa klabu, alafu sasa this time round huyo MCA ni yeye alitoa tutup tutup, alikatoa hivyo akaambia Babu, "Wewe najua ni wewe ulifinyia DJ Evolve, but hata mimi niko nayo chuma, niko nayo." Akamuelekesha hivi akamwambia, "Nitakutwanga moja sawa sawa."
I think we have irresponsible leaders. Tuanzie hapo because na sorry to say these leaders are from ODM. Kama tushaisikia mahali mbunge wa hii side nyingine amekuwa provoked akatoa gun, very few. But from the ODM side ni wengi, uncountable. Hadi MCA. I don't think that is right. That is not even, you cannot justify that. You cannot. But this is the person that we want to elect the governor of Nairobi. He is a good guy, but morals sometimes can compromise a thing. Morals. I know how hard Babu is to fight for that particular case, because tungekuwa in a working democracy, Babu Owino angekuwa shafungwa sahii, angekuwa ako jela, angekuwa naozea pale. But I think God saved the situation, mi ukiweza niuliza, because kama DJ Evolve angeaga dunia from the condition, kama angeaga dunia bahati mbaya, mambo ya Babu Owino ingekuwa ishaisha. But because ako uhai and Babu Owino has been able to take the full responsibility to cater for DJ Evolve, kumpeleka therapy, kumlipia kila kitu. Although I don't agree with the figures zenye wanapatiana, hizo figures ziko a bit exaggerated. 70 million okahaha Kinuthia, umetudanganya kwa nini? Useless. Mbona utudanganye sisi kaa ni watoi? Ati 70 million. Ang'oa okahaha kuja hapa. Useless. Mi sipendangi wakati nadanganywa in a public space. I don't like it because hata mi niko na akili zangu and I can be able to figure some of these particular things out. Babu Owino, you did dirty to DJ Evolve. DJ Evolve amekuwa akiundergo what we call therapy. Nimeona certain video ambayo anaonyeshwa the journey to recovery, akafanyiwa whole interview by Citizen TV na naona ako sawa. In fact hata amenona, but hawezi rudi kufanya ile kazi alikuwa anafanya hapo kitambo. Kuna mtu amesema maybe DJ Evolve angekuwa amesonga mbele na life. Hiyo nayo mnamchocha. Hiyo wacha tusidanganyane. Maybe hata angekuwa ameprogress. Si tunajua careers za ma DJ. Kama hufanyi kazi kwa television fulani, usikuje kuniambia huo DJ angekuwa amepanda ngazi in terms of lifestyle. Sahii anakaa pale anakuwa babysitted, hawezi jifanyia mambo hata kudinyana. I think amekaa sana without doing it because sasa ameishi kwa wheelchair. Ni mbaya when you look at it, ni mbaya sana. But one thing I like about Babu Owino is how he managed to fight that particular whole thing as a man and come together back on top of his own game. Ingekuwa wanasiasa wengine, career zao zingeishia huko, mambo yao ingekuwa ishaisha kitambo.